Spoke to health officials in Taita Taveta on the issue of teen pregnancies and why it's rampant in the county. Listen in.
Tukizungumzia tu baadhi ya athari za janga hili la korona ni kama mimba za mapema hasa katika kaunti hii ya Taita Taveta, ambapo kwa siku za hivi karibuni zimeonekana visa hivyo vimeongezeka zaidi, ikiwa tu ni siku chache wakati waziri wa elimu George Magoha ametangaza shule kufunguliwa rasmi mapema mwaka ujao. Na hivi sasa nataka kuungana na baadhi tu ya maofisa wa afya katika kaunti hii ya Taita Taveta wakituelezea pengine ripoti iko vipi kuhusiana na takwimu ya visa hivi vya mimba za mapema. Pengine karibu katika KTN News, pengine jitambulishe alafu tuelezee hali iko vipi kuzungumzia swala zima la mimba za mapema katika kaunti hii.
Asante. Kwa majina naitwa Charity Mwabili, ni County Clinical Officer na pia nasimamia kipengele cha HIV AIDS na masuala ya Child Health Focal Person. Na kwa kweli nitasema ndio, mimba za wasichana wadogo zimeongezeka sana sana. Kwa mfano kuanzia Januari hadi sasa tuko na zaidi ya 1141 ambayo nitasema ni changamoto katika hii kaunti. Na vile vile sababu hawa watoto hawaendi shule, na pengine ule mtindo wao asubuhi wakiamka wanajua nina shughuli moja mbili tatu ya kufanya, na iwapo narudi nyumbani narudi jioni, ikiwa ni masaa sasa labda ya kujitayarisha kwenda kulala. Lakini kwa sasa wako mitaani, na vile wako mitaani tutasema wako bure. Pengine sasa ni jukumu la wazazi na pamoja na wahudumu wa afya kuhakikisha kuwa hawa watoto tunawapatia shughuli zenye ule muda wangekuwa wako darasani kusoma wanaweza wakatumia kwa mambo mengine. Kwa mfano tunaweza kuweka labda ni activities ama vitu ambazo zitafanya ziko busy, wasiwe tu akili ikiwa haina shughuli, pia mawazo huwa yako tofauti. Pengine wanaweza jihusisha labda na vitu vya kushona na kwa mikono, ama pengine aina yoyote ya activity yenye itafanya huyu msichana mwenye anafaa awe shuleni hatachukua muda mwingi akiwa yuko mtaani akitembea ama kuzurura huku na kule.
Pengine niulize tu, idadi hii kubwa ya visa vya mimba za mapema kwa wasichana katika kaunti hii, je, unahisi zimechangiwa na janga la korona, pengine shule kufungwa, unaona vipi?
Nitasema ndiyo, janga la korona limesababisha hii hali. Kama nilivyosema awali, mwanafunzi huyu angekuwa shuleni labda kuanzia asubuhi amerauka saa 11 akaenda shuleni, napo akirudi nyumbani pia ni saa 11. Akirudi pale nyumbani ana shughuli za kufanya, kitambo giza liingie. Lakini kwa muda huu mzazi ametoka, ameenda kutafuta lishe na msichana amebaki nyumbani peke yake. So hapo katikati hayo masaa ni mengi sana kwa mtoto wa kike. Vile sasa tutasema drop rate itakuwa iko juu sana, haswa kwa huyu mtoto wa shule wa kike mwenye labda atakuwa ametungwa mimba kwa wakati huu ambao amekuwa akiwa nyumbani. Sasa tutasema ndio shule zetu pengine itakuwa idadi ya wasichana watakaorudi shule ndio itapungua, sababu tayari tarakimu inaonyesha kuanzia Januari hadi Septemba tayari 1000 na inamaanisha idadi ya 1141 hao watoto wa kike huenda wasirudi shule iwapo labda walibahatika wakajifungua.
Kwa hivyo tunasemaje, watoto ambao wanatakana kwenda shule waende shule wakasome mpaka siku yao ya kufika wamekomaa, waje wazae watoto waliokomaa. Na watoto pia wale ambao watoto wanazaliwa, wamama ambao wana watoto ambao wako wajawazito wasiwafiche. Maana unaona mara nyingi watoto wanataka kutoa ile kwa ile mimba. Kwa hivyo mtoto anavyoavya mimba, watoto wengine hawakufi, ndio wanaletwa wakiwa mtoto ameshazaliwa, siku zake hazijafika, ndio zimeongezeka. Kwa hivyo wazazi, tafadhali tuchukue majukumu yetu, tufundishe watoto wetu kama zile utamaduni wa kitambo. Nyanya zetu walikuwa wanaketi na sisi, wanatuambia maana ya kuketi mpaka uolewe ndio uje uzae kuwa uko kwa Bwana. Tusiache zile tamaduni zetu, tuketi na watoto wakati ule jioni jioni, tunapiga mastori peke mwana peke peke peke, muketi tuongee na wao waelewe, na tuwe na marafiki watoto wetu. Wakati watoto wanaenda mbali, hatuwezi kuambia mambo mengine, tunaona mambo ya siri, ndipo hapo mtoto anapotea, anaenda kuitafuta elimu kwa watu wengine ambao watawapatia elimu mbaya. Kwa hivyo tusisahau utamaduni, tuwakumbatie watoto wetu ili na wao pia waje wawe watu wale ambao wamekusudiwa kwa katika nchi yetu ya Kenya, wasimame katika position yao. Asanteni sana.
Naam, asante sana. Naam, mpenzi mtazamaji, tunasema shukran sana kwa kuungana nasi. Haya yalikuwa ni mazungumzo yangu na maofisa wa afya katika kaunti hii ya Taita Taveta wakizungumzia tu kwa kina kuhusiana na swala zima la mimba za mapema na pia vile vile watoto ambao wanazaliwa kabla ya muda wao wa kufikia. Naam, nikiripotia KTN News kutoka Voi, mimi ni Hezron Kimari.
Thank you very much, Hezron, for that. Now, from the county of Taita Taveta, let's head to Nyeri, where our Daniel